Katibu mkuu wa muungano wa kujihami wa NATO, Jens Stoltenberg, amesema leo kuwa Urusi haiondoi majeshi yake kutoka katika taifa la Ukraine na badala yake majeshi hayo yanajipanga upya kuishambulia Ukraine. Akizungumza mjini Brussels, Stoltenberg amesema kwamba NATO haiamini kuwa Urusi inashiriki mazungumzo ya amani na Ukraine katika mji wa Istanbul katika taifa la Uturuki kwa nia nzuri, kwa kuwa lengo lake tangu ilipoanza kuvamia Ukraine bado halijabadilika. Lakini Urusi mara kadhaa haijasema ukweli kuhusiana na nia yake. Kwa hivyo tunaweza kuiamini Urusi kutokana na vitendo vyake vya wale na sio maneno, imenukuliwa taarifa ya kiongozi huyo. Kwa mujibu wa taarifa za kijasusi, Stoltenberg anasema kwamba Urusi inajaribu kujipanga upya, kuleta silaha zaidi na kuongeza uvamizi zaidi katika eneo la Donbas. Urusi bado inaweka shinikizo katika mji wa Kiev na miji mingine. Anasema kwamba wanatarajia mashambulizi zaidi yatakayoleta hasara zaidi, Stoltenberg amesema. Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi waliokuwa wanadhibiti kinu cha zamani cha nyuklia katika eneo la Chernobyl wameripotiwa kuondoka, na hiyo ni kwa mujibu wa wafanyakazi wa kinu hicho. Kwa mujibu wa kampuni ya nyuklia ya serikali ya Ukraine ya Energoatom, wafanyakazi katika eneo hilo wamesema kwa sasa hakuna wageni katika eneo lao. Hapo awali ilisema baadhi ya vikosi vya Urusi vilikuwa vimeondoka kuelekea katika mpaka wa Belarus na kuacha kikundi kidogo nyuma. Tangazo hilo linaonekana kuthibitisha ripoti za maafisa wakuu wa ulinzi wa Marekani siku ya Jumatano za kujiondoa kwa majeshi ya Urusi katika taifa hilo. Wanajeshi wa Urusi walidhibiti eneo la Chernobyl mwanzoni kabisa mwa uvamizi katika taifa hilo la Ukraine. Kampuni hiyo pia imethibitisha ripoti kwamba askari wa Urusi walikuwa wamechimba mitaro katika sehemu iliyochafuliwa zaidi ya eneo la kutengwa la Chernobyl, wakipata athari kubwa za mionzi, na kuna ripoti ambazo hazijathibitishwa kwamba kuna wengine ambao wameendelea kupata matibabu katika eneo la Belarus. Mimi ni Harith Jahar.